يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. نعم سمع.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. قال الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه Usul Al-Iman: باب معرفة الله عز وجل والإيمان به. وفيه: وعن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: إن امرأة بغيا رأت كلبا في يوم حار يطيف ببئر قد أدلع لسانه من العطش، فنزعت له منقها فسقته فغفر لها به.
نعم، ذكر الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله هذا الحديث، وهو نموذج ومثال لبيان أن الجنة أقرب إلى أحدنا من شراك النعل. هذا الحديث يدل على أن الجنة أقرب، وكذلك فيه رجاء، يعني ترغيب الناس في الخير ولو قليل، ولو قل يعني. نهينا نفتكانا أن تكثر من الخير وإن كان شيئا قليلا في عينك. Huwezi kujua itasibu rehma Allah au radhi zake na ikawa sababu ya saada yako. Kitazama hii hadithi aidan utaona athar ya sifati ar-rahma lillah. Min athari rahmatillah أن المخلوقات يرحم بعضها بعضا، يرحم بعضها بعضا. Hii ni athari ya sifa Allah ya rahma, athari yake iliyoko kwenye huyu mwanamke. ثم انتشر الأثر إلى تعدى إلى الكلب mpaka akamhurumia kalb. Kwa hivyo hii inatukumbusha ile hadithi ya anzala minha wahid, inna lillahi mi'ata rahma anzala minha wahid. Hadha huwa. Kwa hivyo watu wakiendelea kurahimiana na kuhurumiana, hadha athar sifati Allah ambayo ni rahma. Na tumesoma nyuma kwamba anna sifa غير مخلوقة وأثر الصفة مخلوقة، أثر الصفة مخلوقة، أما نفس الصفة غير مخلوقة من صفات الله سبحانه وتعالى، فهذا أثر الصفة فهي مخلوقة. عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا، Mpokea Abu Huraira رضي الله عنه kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna imra'atan baghiyan, jaa fi lafz inna imra'atan min bani Israil, kana min bani Israil. Na hili tukio Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea baada ya salatul kusuf, لما كسفت الشمس، في حديث ابن عباس وحديث أسماء بنت أبي بكر وغيرهما رضي الله عنهما. لما كسفت الشمس Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala alionyeshwa pepo, famadda yadahu, kama atakuchukua kitu, kisha akawachilia akarudisha mkono, hakuchukua tena. Ndio baada ya swala akaulizwa akasema, nimeonyeshwa moto, nimeonyeshwa pepo, nimeonyeshwa pepo Nikainua mkono nataka kuchukua mkungu wa tende, kisha sema nikawacha. Na hadhi naim aljanna ghaib, ma yasluh an takun fi dunya, walau akhadhtum la akaltum minha ma baqiyat ad-dunya, haingeisha. طيب, kisha baadaye akasema wa uritu an-nar, nikaoneshwa na moto. Faraaitu Amr ibn Luhay al-Khuzai yajurru qusbahu fi an-nar, kama huyo bwana Amr ibn Luhay al-Khuzai yajurru qusbah, yani am'aa, anavuruta chango zimemtoka za tumbo na za gogota. Sallallahu alafia min al'adhab. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kuingiza sanamu Jaziratul Arab. Alipokwenda Sham kufanya biashara, akirudi na Sham daula nasrania andhaki, fa ahabba ibadat as-sanam, ndo akachukua akaleta al-Kaaba, akaambia Quraysh sasa muabudu hawa. Huyu mtu wa kwanza kuingiza shirki fil jazira, na ndio maana akaonekana motoni, yajurru qusba. Thumma qala wa ra'aytu imra'atan, ndio huyu sasa wa pili alimuona, ndio huyu wa pili alimuona, dakhalat an-nara. La hawla, huu ni hii ni hadithi inayokuja wazi, huu ni ule alioingia peponi. Hadithi inayofuata ndio huyo itakuja inshallah. Mimi naona nasherehesha hii Hii ni dakhalat aljanna, sio baghiyan. Naam, itakuja kwenye hadithi ya pili inakuja. Almuhim, hii kisa aliona kwenye hadithi ya pili, yule aliingia motoni kwa paka. Ana ghafalt nitaja hapa, huyu ni yule aliingia peponi, hadha ghairu. Huyu mwanamke imraa baghiyan, ni mchafu yani ahira, ndo baghia min albigha, wa ni tabia chafu, yani zania, baghia zania, ni mchafu na fahisha. Sasa huyu mwanamke ra'at kalban, siku moja alimuona jibwa. Yeye alikuwa na kiu, akapata kisima kwa safarini, kwa na kiu akashuka kwenye kisima akanwa maji kule ndani. Thumma lamma kharajat, alipotoka juu akamwona jibwa, akamwona kalban, asema fi yawmin har, siku yani harara kabisa, siku za joto. Hadhi awsaf malhudha fi alhadith, na maana yake zimetajwa zina maana yake tofauti yom barid na yom har. Mtu siku ya baridi hahitaji maji kiasi anavyohitajia siku za joto, ni kadhalik. Lidhalika dhukira hadha alwasf yulahadh alayhi, yani هذه في فائدة في الأحكام، في فائدة في الحكم تكوجا kueleza. في يوم حار يطيف ببئر, anatufu kisima, anazunguka kisima, anajua ule jibu hapa chini kuna maji lakini hawezi kuyafikia yeye. Sasa anazunguka maskini, anazunguka. Qad adla lisanahu, yani akhraja, ametoa mlimi nje yote, yani min aljuu, kwa sababu ya min alatash, kwa sababu ya kiu, mlimi umemtoka yote. Qad adla lisanahu, yani akhrajaha, akhraja lisanahu min shiddati alatash, yani kiu, atafuta maji kuramba kuno. Sasa fi baadhi الروايه الالفاظ فقالت في نفسها, هما نمكي akasema kwa nafsi yake, قد أصابتني الجوع مثل ما أصاب هذا الكلب، مثل كنا kiu kama huyo jibwa. Akasema siwezi, mimi nilikuwa na shida alionao huyo, mimi binadamu, kashuka nikajisaidia, na huyo nani atamsaidia? Akasema siwezi mwache. Akateremka mara ya pili, akachota maji kwenye khufu yake, hana hata kitu, almuq yani alkhuf, akavua khufu yake akachota maji, akapanda juu, fasaqat alkalba, akamnisha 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 mpaka akatosheka. Qala fanaza'at lahu muqaha, yani khuffaha, akatoa khufu yake akachota maji, fasaqathu, akamnisha yule jibwa, Faghufira laha bihi, hiyo ikawa sababu yeye kughufiriwa na kusamehewa. وهي صاحبة كبيرة من كبائر الذنوب، وهي الزنا، من أقبح الكبائر، من أقبح الكبائر. Nani alitarajia huyo atasamehewa kwa kitendo hichi? Pengine yeye mwenyewe yujiambia, mimi nilionayo haya, acha tu nimpatie ujibu wa maji nene. Hata hakutarajia pengine ile amal inaweza kwa sababu ya nusra yake. Kwa hivyo hadha yadullu ala anna al-insan la yaqnat min rahmatillah, la yaqnat min rahmat, hata kama ana madhambi gani, la yaqnat, asikate tamaa na Mola kabisa. Ma yajuzu al-qunut min rahmatillah, wala kunt zani wala kunt kadha wala kunt kadha. Allah subhanahu wa ta'ala rahma yake ni pana na imeshinda ghadhabu yake. Rahmati sabaqat ghadabi. Sasa ukifanya maasi, alwajib alaik, shetani asikukatishe tamaa kwamba wewe halionayo, usijisumbue kuomba msamaha, wewe kwisha minal halikin. Wala akikupata hapo خلاص. لذلك لما سئل الحسن البصري رحمه الله، الرجل يتوب ويعود إلى متى؟ Sasa mtu yufanya madhambi yarudi omba toba yarudi tena, yomba toba yarudi tena. Sasa ulizo Hasan, mata, yani mpaka lini mtu atakuwa mchezo wake ni huo? Yani hadha laib? La abadan. انظروا العلم والفقه. قال ود الشيطان لو ظفر منكم ذلك، ود الشيطان لو ظفر منكم ذلك. Usiseme hivyo akamkataza, akamwambia shetani anatamani apate jambo hilo kwenu, mkate tamani, unasema mimi sisamehe, خلاص sina haja kutubia, natubia jana leo narudi, natubia jana, faida gani tauba hizi za kila mara? Ama shetani anatafuta hiyo, uachane, ukate tamaa na Mola wako, usimtarajie tena, uangamie kwenye maasi. Hii ndio shetani anataka. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام في الصحيح قال يا أيها الناس من ألم بذنب فليستغفر الله وليتب، فإن عاد فليستغفر الله وليتب، فإن عاد فليستغفر الله وليتب. قال الصحابة إلى متى؟ تكون kazi yake tu ni sasa إلى متى؟ قال لا يمل الله حتى تملوا، لا يمل الله حتى تملوا. Allah subhanahu wa ta'ala hachoki kuwasamehe. Labda nyinyi mchoki kumuomba, bas yeye hachoki kuwasamehe subhanahu wa ta'ala. المهم هذا الحديث فيه ترغيب للعصاة، hata kama wale ambao wana maasi bado waendelee kumtarajia Mola wao, watubie, warudi nyuma na wasidharau kufanya mema kwa sababu ati ni asi, sasa haina haja afanye mema. Na watu wasimkatishe tamaa mtu kama huyu. Kuna mtu sasa hata huyu bwana sasa angalia faida gani? Usalikuwa tu huku mtaani. Ati sasa ingia msikitini uswali. Subhanallah. Shahamaka ant. Usije ukaingia kwenye ile hadithi laqad ghafartu lahu wa ahbabtu amalak lamma u'jiba bi'amali, akasema wallahi la yaghfiru Allah li fulan. Hadha khatir. Mtu hata kama ni asi yushajja fil khair, yushajja hata kama ni asi ameonyesha alama ya khair, yushajja, patia tashjii, ambaye basi hata huyu pia uswali, mambo ulimwengu umekwisha. La la, ma yajuz hadha الكلام, والله هذا ما يجوز, هذا الشيطان يعني يقنطه. Na hii tabia mbaya, ma liqra. Kimwona mtu yaf'al alkhair raghibhu washajji'hu, usimfanye awe ni kiindo cha shetani, amuinde ende naye. Fanahnu nakuna aunan linnas fi alkhair, sio kuwafukuza watu kwenye khair, la, tuwavute, tuwasaidie. Hii inavyotakana. Kwa hivyo hadhihi almar'a ma'a annaha zania wama tabat, wakati huo alikuwa hajatubia, ndio maana sema faghafara faghufira la, hiyo zina akasamehewa saa hiyo, ma kan tabat aslan, lakini hilo jambo halikumfanya yeye asimwabudu Allah. Akaendelea akasema, madamu huu mnyama ana haja kama hii, wacha nishuke nimfanyie ihsan. Akashuka kumfanyia ihsan mbwa, kalb, jibwa mwenye kiu, akamfanyia wema. Allah subhanahu wa ta'ala akashukuru kitendo chake, kama fi hadithi akhar, fashakara Allah li sani'iha faghafara laha.
Ikawa sababu ya kumsamehe kwa kitu kidogo tu kwenye macho yako, kumpatia jibu maji. كيف mwanadamu, كيف لو أن إنسان رحم إنسانا آخر ولو كان كافرا، hata kama kafiri, ukamuona apata tabu kiu ya muua msumbua, ukachukua maji ukampa, كيف yakunu al-ajr ikiwa huyu kusujibu tu? كيف mwanadamu? Allah subhanahu wa ta'ala قال لقد كرمنا بني آدم ولقد كرمنا بني آدم، yani wote حتى الكفار، حتى الكفار داخلا mwanadamu, jinsi ya mwanadamu yote Allah ameikirimu, lakini wengine atajiangusha nafsi yake kwa shirki, shauri yake. Sasa ukaenda ukampa maji binadamu wala ukana kafiran, ukamsaidia, fatasaddaqta alayhi, ukampa maji. لذلك العلماء ذكروا في فوائد الحديث أنه يجوز صدقة التطوع للكافر، المشرك الكافر، لأنه إذا جاز التصدق على الكلب فكيف بالإنسان؟ من باب أولى، من باب أولى. فيجوز صدقة التطوع، صدقة يا واجب، صدقة يا واجب تبقى له وسيكة، إنما الصدقات للفقراء المساكين والعاملين عليها، hii ni ile zaka ya wajib. أما صدقة kujitolea ambayo si ya wajib, يجوز إذا كان في حاجة أن تعطى حتى الكافر. يعني إذا جاز الكلب فالإنسان من باب أولى ولو كان كافرا. وذكر هذا الحافظ بن حجر في الفتح من فوائد هذا الحديث. Kwa hivyo hii ni mfano wa wazi kuonesha pepo iko karibu, ile hadithi ya jana. Hadha mathal wadhih. Mujarrad saqat kalban adkhalaha Allah aljanna. Si pepo imekuwa karibu kwake. Kwa hivyo mwanadamu hajui ni amali gani aweza kuifanya ikamtia peponi. Wewe jitahidi tu. Wewe kila amal salih rusha mshale. Idhrib bisahm fi kulli amal. Fanya hii, fanya hii, fanya hii. Hujui ni ipi ndio itakuwa sababu ya kukutia peponi. Usitegemee amal moja tu. Usitegemee amal moja. Fanya ibada hii na hii na hii na kadhaa. Wewe rusha mishale yako kote, alafu hujui ni ipi itakutia peponi. Wazi? Na huu umma min fadliha wa fadli rasuliha ndio umma mwingi peponi. Allah akbar. Yani akrama Allah hadhihi al-umma khassa bi an takuna hadhihi al-umma akthar ahl al-janna. لذلك في حديث الشفاعة لما سجد النبي صلى الله عليه وسلم ودعا، لما قال أمتي أمتي ثم سجد تحت العرش، قال ارفع رأسك سل تعطى إلى آخره. قال الله سبحانه وتعالى لما قال النبي أمتي أمتي قال يا محمد أخرج من أمة أو أدخل من أمتك من لا حساب لهم على الباب الأيمن من أبواب الجنة. الماء بكيا خاص، وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب. فدل على أن هذه الأمة أكثر، لأن على يمين الجنة ما يدخل إلا هذه الأمة، 70,000 الذين لا حساب لهم ولا عذاب، يدخلون الجنة بدون حساب ولا عذاب. حديث التوكل من كتاب التوحيد ذكرنا، لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون ولا. قال أدخل من أمتك من لا حساب لهم على الباب الأيمن من أبواب الجنة خاصة وكنا من mwingine huko. الله أكبر. ثم milango mingine فهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب، فدل على أن هذه الأمة أكثرها. معنى صدق الرسول صلى الله عليه وسلم لما قال وإني أرجو أن أكون أكثرهم تابعا، لما قال كل نبي قد أعطي من الآيات ما مثله آمن به الأمم، آمن عليه الأمم، ثم قال وإنما أوتيت وحيا أوحاه الله إلي، يعني قرآن، فقال في آخره وأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة، يعني siku ya kiyama yeye ndio atakuwa na watu wengi peponi, alayhi salat wassalam. Kwa hivyo usidharau jamaa, usidharau lema lolote, wala kumpa mtu maji, wala kumpa kitu, wala kumpa tende, fungua modhini, fungua modhini chukua, usidharau. لأجل هذا الفعل يشكر الله لك ويغفر لك ويدخلك الجنة. Na wewe hujui. وكان من حساب أهل الجنة بعمل صغير. Sasa kwa hali ni hii, pepo kwako si imekuwa karibu kuliko yule anapita barabara ndefu. فالإنسان يكون عنده حب الخير والاجتهاد في الأمور الخير. في هذا الحديث فوائد. الأولى هذا الحديث يدل على أن الجنة أقرب إلى أحدنا، أقرب بلا شك. مجرد سقي الكلب دخلت الجنة. Na mwanamke alikuwa ni mchafu yani, ما كان عندها خير في ذلك الوقت، alikuwa ni zani أصلا. فسبحان الله، وهذه كبيرة، لكن سقطت وغفر الله لها. وفيه أيضا فضل الإحسان إلى الخلق، فضل الإحسان إلى الخلق، viumbe wote wafanye hata hayawani yani. Wa annaha min asbab arrahma, انه من أسباب رحمة الله. Hii inaonyesha kufanyia ihsani viumbe min afdal al-a'mal, hata yaweza mtu kuingia peponi kabisa, yaweza kuingia peponi. وفيه أيضا أن المغفرة حصلت بسبب سقي الكلب. مغفرة hapa imepatikana kwa mwanamke bisababi saqi الكلب. فسقي بني آدم أولى، يعني لو سقى ابن آدم ولو كان مشرك kampa maji, la shaka annahu afdal wa aula ajra zake kuliko jibwa. وفيه أيضا فضل الإحسان على الحيوانات، ينبغي الإحسان على الحيوانات ولو كان كلبا فتحسن إليه. إنه معنى kwa hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fi kulli kabidin ratbin sadaqa, fi kulli kabidin ratb, yani fi kulli dhatu haya, kabid ratb yani dhatu ruh, kila kiumbe chenye ruhu kikifanya ihsani sadaqa. Abara bil haya, abara bil kabid, abara al haya bil kabid. Uhai mzima ameabir kwa ini, kwa sababu ini likiwa hai ndio mwili, ndio kiumbe kiko hai, na ini likauka maji na kufa mtu. Ikifika urutuba kwenye ini, yani ukampa mtu maji hata kama kidogo, urutuba ukafika kwenye ini, kile kiumbe kikawa hai, kikahuika. Ndio maana hadithi fi kulli kabidin ratbin, yani ukimfanyia ihsan kumpa maji kiumbe kikanwa, kikale ini lika rutuba likapata maji likawa hai yule kiumbe, sadaqa. Sasa Mtume aliposema fi kulli kabidin ratb, kila kiumbe chenye uhai, ina maana hata al-kafir yadkhul كل شيء ولو كان كافرا، لأنه خلق من خلق الله، تكتب لك صدق. Kwa hivyo usiangalie ule uliomfanyia, angalia kile kitendo na nia nzuri uliofanya. Waqa ajruka ala Allah subhanahu wa ta'ala, illa halat khassa zilikuja zina ahkam khassa kwamba mtu asipewe kwa sababu khassa za kisheria. Haya mambo mbale utamnyima kwa sababu za kisheria, haya mambo mbale. وفيه أيضا فضل سقي الماء، kuonesha ubora wa sadaqa ya maji, wa annahu min a'zami alqurbat, maji ni katika sadaqa bora. لذلك لما سأل سعد رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله ما أفضل الصدقة؟ وهذا الحديث الصحيح. Akamuuliza Mtume sadaqa gani ndio bora mimfanye? فقال النبي صلى الله عليه وسلم الماء، الماء، maji, maji. هذا هو. ويعظم أجره، أجر يا maji يعظم ويختلف أجوره باختلاف الزمان والمكان والحاجة، باختلاف الزمان والمكان والحاجة. Kuwapa watu maji siku za baridi si sawa sawa na siku za joto, liana hadha zaman tofauti na zaman hizi. Kwa hivyo yule aliyetoa maji siku za harara akthar ajran kumliko aliyetoa maji siku za buruda. Ikhtalafu al-ujur, واضح. وباختلاف الزمان المكان pia, المكان. Kwa mfano huwezi kuniambia mimi kuchimba kisima mjini hapa ambao maji yako karibu wasila zake kuzifikia, na kwenda kuchimba kisima badia au fi bilad naiya Kwenye vikura naia, vijiji viko mbali na mji, ambao maji mtu atakuwa jerikeni anatembea masafa kutafuta. Watakwambia mimi kufukua kisima kule ni sawa sababu zake na hapa? Ikhtalif tamaman. La shaka kule aktharu ajran kuliko kwingine, lianna hunaka الناس يحتاجون أكثر، يحتاجون أكثر kuliko hapo. لذلك عبد الله بن مبارك رحمه الله جاءه أحد فسأله، كان عنده مرض في ركبته، alikuwa na kidonda kwenye goti, haipoi ile kidonda, haipoi kabisa, amejaribu amejaribu. وهذه القصة ذكره الحافظ الحاكم النيسابوري في المستدرك رحمه الله. فجاء عبد الله بن مبارك، ametafuta matabibu mpaka amechoka madawa, choka madawa ya kufanya. فجاء إلى عبد الله بن مبارك هذا العالم الإمام المحدث، فجاء إلى عبد الله بن مبارك akamuelezea, mimi bwana niko na shida hii, nimefanya matibabu ili jeraha mpaka nimechoka kwenye goti, aliondoki. Maalum majeraha ya sehemu kama hizo goti chukua wakati. Akamwambia iko dawa, akamwambia idhhab ila makanin ba'idan anil balad, yani badia qura, nenda kwenye kijiji mbali na mji mkubwa kule ndani ndani, wazi. Thumma ihfir lahum bi'ra, alafu wewe wafukulie kisima cha maji, wafukulie kisima cha maji wapate kunwa nufaiki, tushfa biidhnillah, utapoa. Fadhahab, wewe bwana dhahab wahafara bi'ran, kule mashamba huko ndani akafukua kisima, watu farihu kathiran, kanufaika na ile maji. Aliporudi asema wallahi haikupita mwezi moja mbili, bari'at tamaman, bari'a tamaman, alipona kabisa. Lidhalika العلماء si kwamba hii kisa ndio hujja, yani istanasu biha min bab alistinas, yadhkurunaha kama kukutuliza roho, anna hadha shay mujarrab hasala wa waqa, mujarrab yani kitu. Na ndio maana hii misdaq hadith an-nabi sallallahu alayhi wasallam lamma qala, huwa hadith hasan, dawu mardakum bis-sadaqa, dawu mardakum bis-sadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaqa. Wa afdalu sadaqat alma, الماء. فلو أننا نتصدق لأجل مرضانا بإذن الله تعالى من أعظم الأسباب الشفاء، من أعظم أسباب الشفاء. تحفر بئر au nenda sehemu watu hawana maji ukawapelekea gari la maji au chupa za maji wakanwa au chochote, kununua mathalan pakiti za maji kadhaa توزع معهم, وزعونهم. فهذه من أفضل القربات والصدقات. وقد تشفى مريضك قد تشفى بسبب هذه الصدقة. المهم maji ni kitu. Huyu mwanamke ametoa sadaqa ya maji, tasaddaqa bima tena ala kalb, ma huwa insan, ومع ذلك نفعه, imemnufaisha, وغفر الله له. Kwa hivyo mtu asikate tamaa na Mola wake bwana, hata kama una madhambi gani. Allah Subhanahu wa ta'ala sema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Msikate tamaa hata kama una madhambi mangapi. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wazi? Kwa hivyo هذه آية عظيمة وهذا حديث عظيم kutuonesha fadhila hili jambo. وفيه أيضا mwisho kumalizia أن الجزاء من جنس العمل. Vile utakavyokuamiliana na kiumbe mwenzako ndivyo Allah ataamiliana naye, ndivyo Allah ataamiliana naye. Idha rahimta akhak yarhamka Allah, wa idha qasawta alayhi yaqsu Allah alayk. Ukimchukulia ugumu na atakuchukulia ugumu Allah, na ukimhurumia mwenzako na Allah atakuonesha huruma. Wa hakadha aljazaa min jinsi al-amal. هذه المرأة لما رحمت كلبا فرحمها وأسقاها الماء رحمه الله، رحمها الله وأدخلها الجنة. أليس كذلك؟
وهذا مصداق حديث النبي صلى الله عليه وسلم لما قال، لما دعا فقال: اللهم من ولي أمرا من أمتي، من ولي شيئا من الأمر أو في لأمتي، من ولي يعني alichukua wilaya yote kubwa ndogo, man waliya shay'an ala ummati farahimahum farhamhum. وقال ومن وليها فشق عليهم فاشقق عليه. هذا الجزاء من جنس العمل. Na hii dua aliomba Mtume. Wewe uko juu ya wenzako, uko chini yako, wanafanya kazi chini yako, au wewe ndio wawapeleka. Ukiwapeleka vigumu kuwafanyia kaswa, basi na wewe Allah atakupeleka hivyo hivyo, atakupatia ugumu kwenye maisha yako. Lakini wale walioko wewe ni mkubwa wao, wao wako chini yako, ukienda nao vizuri kwa upole, na wewe Allah atakuhurumia. Hadha huwa kama hal kwenye hadithi. Naam, maliza na hii moja. Hizi hadithi zinaenda pamoja. Naam.
قال رحمه الله: وقال: دخلت النار امرأة في هرة حبستها، لا هي أطعمتها ولا هي أرسلتها تأكل من خشاش الأرض. قال الزهري: لئلا يتكل أحد ولا ييأس أحد. أخرجاه.
نعم، هذا الحديث حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما في الصحيحين. هي hakutaja sahaba, qala wa qala, kwa sababu zilitajwa pamoja. Fi sahihain imetajwa hii mubashara, chini imeletwa hii, ziko pamoja. Ndio maana mwisho akaleta maneno ya Zuhri, na haya maneno ya Zuhri yako fi sahih Muslim peke yake, haiko Bukhari. Maneno ya Zuhri li alla yattakil, hadha dhakarahu Muslim faqat, ma al-Bukhari. Kama taaliqi yake hizi hadithi mbili. Tutaja hadithi ya kwanza ya mwanamke baghi, hadithi ya pili huwa lingia motoni, chini Zuhri akasema maneno li alla yattakila ahad wala ahad wala yais ahad, ili mtu asijikue na amali zake. Amemuua paka na hana habari, akajikua kaingia motoni. Na asikate tamaa kama huyu mwanamke mzinifu hakukata tamaa kwamba ati mimi na uchafu fulani basi sitofanya ihsani, akafanya ihsani hiyo na akaingia peponi. Hadha huwa. Asema hii hadithi ni niloelezea sasa. Mtume alionyeshwa hii kwenye salatul kusuf, qala ra'aytu imra'a dakhalat an-nara fi hirra habasatha. Ndio hii hadithi. Ra'aytu imra'a dakhalat an-nara fi hirratin habasatha. Huyu mwanamke alimfungia paka. Paka hayawan, akamfungia kwenye mahali asitoke yule paka. Ima kwenye chumba ama amemfunga kamba, almuhimu amemziwia mahali asitoke. Habasatha la hiya at'amatha, alafu alikuwa hamlishi, ampelekee chakula akamlisha. Huenda ataka kumfuga asikimbie, sio? Sasa kama wewe unataka kufuga paka, sio mlishe. Yeye hampi chakula, akamwacha vile vile bila kula bila kunwa. Wala hiya arsalatha taakulu min khashash al-ard, wala hamfungui yule paka akaenda akajitafutia mwenyewe khashash, yani hawam, hasharat, akale vidudu arudi, chakula arudi. Wewe sio huwezi kumlisha, mwachie ajitafutie mwenyewe. Wewe umemfunga hawezi kujitafutia, alafu haumletei. Famata sabra, miskin, akafa kwa pole pole. Sabran, kufa pole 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 pole, yuwafa kijiangalia maskini pole pole paka akafa. Hii ni ukaswa kiasi gani, eh? Roho ngumu kiasi gani? Sasa alipoamiliana na paka hivi, na Allah naye akaamiliana naye kwa ugumu, akamtia motoni. Kwa sababu wewe hukumchukulia huruma kiumbe chake ambaye ni paka. Ni kiumbe cha Allah amekiumba. Kwa nini hukumhurumia? Idhan sasa utakuwaje naye Allah kuhurumia, atakahurumiwa naye? Na wewe utaamiliwa vile ulivyoamiliana na yule kiumbe zako. Aljazaa min jins al-amal. Vile utakavyokufanya utalipwa. Hadha hu. Kwa hivyo hii hadithi fihi tarhib wa khawf wa wa'id, yatutia hofu kwamba mtu asidharau jambo baya la maasi hata kama ni dogo. Aliona ndogo vipi? Paka kumuua paka to nini? Usidharau, huenda hiyo ndio ukaingia nayo motoni. Tadri aina sakhatullah, hujui hasira za Allah ziko wapi? Kwa hivyo Allah Allah fil maasi. Wewe wataka kufuga hayawani, haukatazwi, fuga, lakini ni wajibu mlishe sasa, kwa sababu umemfungia asitafute mwenyewe. Yule hayawani ukimwachilia huru, ni wajibu wewe umlishe? Si wajibu, haijakuwa wajibu kwa sababu yajitafutia mwenyewe, wala sharia haijakukalifisha uende uzurure utafute paka uwalishe kwa nguvu. Sheria haijakukalifisha, wataka kafanye mwenyewe. Lakini Sheria inataka umwachilie yule hayawani mwenyewe, Allah atamruzuku. Allah mwenyewe atamruzuku, atatafuta, Allah atamletea chakula yake. Wewe keti ufunge mikono. Wewe kama hukuzoea kuchuma, mwachie hayawani. Hayawani atatoka, atazurura zurura hapa, atakula kula, sio? Allah atampa chakula yake. Sasa wewe mfunga, hutaki afanye sababu, na wewe haumletei sababu ya maisha akala. Huu ni adui, uadui wa hali gani? Uadui mkubwa huu ni uadui mkubwa. Ma yajuzu Allah hadha, walau kana hirran walau kana kalban, Allah subhanahu wa ta'ala taamiliana naye hivyo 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 ulivyoamiliana na kiumbe chake. Fala yajuz ikhwan, wale wanaofuga hayawani, anaifuga punda, anaifuga mbuzi, anaifuga paka nyumbani, yajibu wujuban awalishe. Hawezi kuwalisha, ni lazima waachilie masaa fulani watoke nje wale wenyewe warudi. Kama huwezi kuwalisha waachilie huru, waende kule wale, wakirudi haya. Ama mtu amfunge hayawani, ndege au paka, amfungie hataki atoke, au jibwa amfungie alafu na hampikie kamlisha au hampi chakula, hadha haram, qad yadkhulu an-nar kwa sababu hiyo. Fallah Allah fi hadha. Na hizi zimetokea hadithi kadhaa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayawani kuja kushtakia, kama ile ngamia alikuja kulia mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akampapasa, akamshtakia kwamba huyu bwana yonitumia, yonifanyisha kazi sana na hanilishi. Yudibuni wa yuji'uni, mambo mawili, yudibuni ananifanyisha kazi masaa mingi mimi nachoka, wa yuji'uni na hanipi chakula. Mtume sallallahu alayhi wasallam kamsuta sana yule kijana wa Kiansar, kamsuta sana, kama hadha shakaka ilai. Wazi, ma yajuzu kuchukulia qaswa hayawani. Walamma raa humara tatufu fi الصحابه, hadith ibn Mas'ud, jaat humara, anazunguka yule ndege mdogo anazunguka kwa msikiti hata kuondoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam man faja'a hadha, huyu lazima kuna mtu amemuudhi. Nani amemuudhi hayawani? Yule bwana akasema akhadhtu firakhaha, nimechukua watoto wake nao nyumbani. Akamwambia rudda rudda, kwa nini unamuamiliana naye? Mhurumie, ana watoto analisha. Wewe wale ndege wadogo ukipewa utawalisha, waweza kuwalisha? Huwezi. Mwachie mwenyewe mama yao awalisha. Akamwambia ruddaha, nenda kawarudishe kwa mama yao. فالإسلام تأمر بالإحسان والرحمة ولو بالحيوان ولا. فقال رجل يا رسول الله الشاة أذبحه وأرحمه. الشاة أذبحه وأرحمه. Mimi namwekea mbuzi mguu kwenye shingo nataka kumchinja alafu namhurumia. Akamwambia washata idha rahimtaha rahimakallah. Na ukimchinja kwa huruma hivyo unavyosema, basi naye Allah atakuangalia. Wachinja wamtoa uhai yule hayawani, lakini Allah anakupa rahma yake. Kwa sababu wajua wazi huwa amesakhirishwa hivi, mimi namhurumia, anamchinja pole pole vizuri. Wazi. Walamma raa wahid min as-sahaba yadhbah hayawana wal akhar tanzur. Mmoja alimuona sahabi mmoja anachinja hayawani na hayawani mwingine asubira anatazama mwenzake anavochinjwa hivi, hakwenda kumficha. Faqala la wayhak qataltaha qitlatayn wa fi lafz amattaha mitatayn, watakumuua huu mara mbili. Ya nini kama huu bado zamu yake kuchinjwa umweke hapa atazame wenzake? Nenda kamweke kule mshughulikie yule, baadaye utamleta. Akamwambia amattaha mitatain, watakumuua mara mbili. Mara ya kwanza anatazama mwenzake tayari pale ni kama amekufa kiasi fulani, mara pili ndio ukamchinje. Hadhi kullu min al-ihsan bil hayawanat, wa hadha mahasin ad-din al-islami. Fala yajuzu ahad an yaqsu ala ahad. Ukimfanyia mwenzako kaswa, ukamchukulia ugumu mwenzako kwa maneno, kwa kitendo, shauri yako, subiri adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utajua mwenyewe. Hadha huwa min fawaid alhadith. Hadha alhadith دليل على أن النار أقرب إلى أحدنا من شراك النعل. أقرب، مجرد kitu kimoja tu amemnyima tu paka chakula, dakhala an-nar. A'udhu. Pengine hata mwenyewe asema paka tu yule namuua, hakuna shida. Subhanallah, kumbe ndo ameingia motoni. Fannar aqrab pia. وفيه أيضا تحريم قتل الحيوان بلا سبب. تحريم قتل الحيوان بلا سبب ما يجوز. هو حيوان بلا سبب إلا المؤذية، ولا يكوذي ambao sheria amesema wauawe, wale huuawa wakiudhi wasipoudhi. Ama hayawani wengine waliobakia wote hawafai kuuawa mpaka waudhi. Wakiudhi ndio sasa kuna haja ya kumuua, idha adhat. Ama idha lam tuudhik la yajuz qatlaha illa al-khamsa, wale waliotajwa kwenye hadith Wale khamsa huwa wao wakiudhi, wasipoudhi huwa wao na watoto wao, yajuzu kuwaua wote, la bas, kuwaua wao na watoto wao, waudhi wasiudhi. Al-khamsa الذي في الحديث الحية والعقرب والفأرة والغراب إلى آخره. وفيه أيضا وجوب إطعام الحيوان إذا حبسته. Ukimfuga hayawani kama umfuga umemfunga, yajibu wujuban umpe chakula, wa illa wajaba tarku. Na ikiwa huwezi kumpa chakula lazima umwachilie, lazima umwachilie akajitafutie mwenyewe. Imma umlishe wewe nyumbani huwezi, yajibu wujuban. Ukikataa kumwachilia utapata madhambi, umnyima haki yake. وفيه أيضا أن الإنسان لا يدري موضع سخط الله. Kwa hivyo hii itaka kwenye hofu sana. Mtu hajui mahali gani kuna hasira ya Allah. Kitu gani atafanya atapata hasira Allah hatujui. Tunajua ni maasi kwa jumla. Lakini je, tunajua ni maasi ya fulani biaini kwamba leo nitafanya Allah atanikasirikia na nitakuingia motoni? Hatujui. Idha nataka tuishi kwa hofu. Tukae na hofu tu, tusimuasi Allah maasi yoyote, makubwa au madogo. Makubwa au madogo. وفيه أيضا mwisho katika hadith anna Allah qad yuaqibu bisaghair. Sema madhambi madogo tabe. Allah qad yuaqibuka bisaghair. Allah huenda akakuadhibu na madhambi madogo pia. Kama hili kuua paka. Kuua paka min saghair dhunub, ma huwa kabair, min saghair. Maana si binadamu بحيث عنده دية ولا ندية ولا نقصاص ولا min saghair dhunub. Lakini huenda Allah akakuadhibu kwa madhambi madogo pia. Sisema hili ndogo, hili hii ndogo si kubwa, ntabe ala nafsi. Kwa hivyo hizo ndio mufad hizi hadithi mbili, na maneno yazuri wazi. Alipostaja hadithi mbili asema hizi hadithi mbili mtu akizisikia hatofanya ittikal, la yattakil, yani akajikua akawacha ibada, wala yaias. Na upande mwingine mwenye madhambi asikate tamaa na rehema Mola wake, ya kuweka katikati baina raja na khauf, raja na khauf. Naktafi bihadha alqadr inshallah. Tutakoma hapa.